B2K.
Yo yo, kama kawaida, unyama mwingi.
Mambo vipi mzee wangu? Bana fresh. Kwanza jambo kubwa ambalo limetukutanisha hapa mimi na wewe tunazungumzia kuhusiana na issue ambayo mwanetu wa kuitwa producer Mafeeling ameweza kuliandaa kipande cha Moro Town, lakini anaita Gairo Festival, vitu kama hivyo. Kwanza nataka kuweza kujua kitu kimoja, wakati anakuletea taarifa kwamba anahitaji kuweza kufanya kitu fulani, ushauri gani ambao uliweza kumpa?
Nadhani kwanza alivyoniambia tu nikamwambia ni jambo kubwa na ni jambo zuri, na kwa sababu alinipigia kwa lengo la kwamba natamani uwe moja kati ya wasanii ambao watakuja kuperform kwenye tamasha langu ambalo mimi naenda kutoa shukrani nyumbani. Kwa hiyo mimi binafsi pia akiwa moja kati ya wadogo zangu ambao naishi nao vizuri na nafanya nao kazi, mimi bro Mafeeling amekuwa ni moja kama producer ambao anaweza kutoka studio akanifuata nyumbani tukaenda studio ku record. So mimi na Mafeeling tunaheshimiana sana, tunaishi vizuri. Kwa hiyo alivyoniambia niliona ni jambo langu pia, ndio maana nikaja.
Ila watu wengine wakasema kwamba inawezekana hili wazo B2K ndo aliweza kulitoa kwa sababu yeye pia matamasha kama haya kupiga nyumbani amekuwa akiweza kuyapiga mengi kweli kweli yani.
Hapana, mimi sikumpa hilo wazo, lakini alivyoniletea nikaona ni wazo kubwa kwa sababu mimi pia ni moja kati ya watu ambao wanafanya sana hizo mambo. Kwa alivyoniletea, na ukiangalia yeye anaishi kwenye cycle ya muziki. Ana watu wengi ambao wanaishi nao vizuri kama ambavyo umeona list ya wasanii iko mob yani. Yaani ni tamasha kubwa sio kidogo. Kwa hiyo nadhani alivyoniletea nikaona tu ni jambo zuri, hata mawazo ya kutoka kwangu. Yeah.
Mwanzo wa kuandaa vitu kama hivi, watu wanazungumzia kwamba inawezekana kuna mbilinge fulani utakutana nazo ugumu, inawezekana kuweza kuwapata artist ambao inabidi waweze kukusindikiza vitu kama hivyo. Nini zaidi ambacho unaweza kumshauri?
Nadhani cha kwanza kila kitu huwa kinakuwa kina mazuri na kuna mabaya pia. Kwa hiyo mabaya yachukulie kama changamoto ambazo next time akitaka kuandaa atakabiliana na vipi nazo mapema, umenielewa? Lakini mimi naamini yeye mazuri yatakuwa mengi kuliko mabaya, kwa sababu wengi ambao ametutafuta tunaishi naye vizuri na tunasapotiana vizuri. Kwa hiyo mimi nadhani atapata, yani ana matunda mazuri zaidi kuliko mabaya. Yeah.
Sasa bana, turudi kwenye muziki wako back to back za kutosha mzee wangu, mipango zaidi mwaka huu ikoje?
Mipango ya mwaka huu nadhani naendelea nilipoishia sasa, naanza kuachia collab. Nimeshaachia nyimbo zangu peke yangu inatosha, sasa naanza kuachia collab. Ziko nyingi collaboration nyingi sana, kwa hiyo watu wategemee makolabo mengi. Yes.
Klabu ya kwanza tutaanza na nani mwanangu?
Siwezi kumtaja, siwezi kumtaja. Yes.
Ila gap itakuwaje?
Nadhani ikisha Ramadhani ndio ni tutaanza, yes, kuachia. Yeah.
Bana, Batweli, mimi nakushukuru kwa muda wako, labda kama una lolote ambalo unaweza ukazungumza na wanetu West Bongo.
Nadhani tu cha kwanza ni kushukuru mwanangu Fili. Wewe ni familia. Unajua sisi tumetoka tunaanza kufanya kazi kabla watu hawajatuamini. Mpaka sasa hivi wanatuamini, tunaendelea kufanya kazi. So blessed zetu wote ziendelee kuwa kubwa zaidi, tuendelee kupambana na hatua zionekane kwa kile ambacho tunakifanya. Yeah.
Spotlight.